Jambo muhimu cha kwanza, sisi wenyewe kama sehemu ya watumishi ni lazima tuwe na upendo thabiti. Ninasema upendo, kuna wakati sisi tuliopo makao makuu huwa tunajiona ni mafahali hasa zaidi kuliko waliopo huko kwenye mitaa na vijiji huko. Bado nakumbuka dhana za halmashauri, vijiji hatuna. Sisi tuliopo makao makuu kuna wakati huwa tunajiona sisi tuna level fulani ukilinganisha na wenzetu wanaotoka nje. Mwalimu anatoka huko kuja hapa anakutana na afisa elimu. Afisa elimu kadri anavyojisikia inawezekana akamjibu vyovyote tu, bwana leo sina nafasi, njoo kesho. Anatoka huko mtendaji wa mtaa anakuja kumuona afisa utumishi, nafika hapo, bwana afisa utumishi leo yuko busy, ukimkuta yuko ndani tu amekazana, tuna simu yake tu anachezea. Haipendezi. Hakuna atakayekuja kurekebisha mazingira ya sisi wenyewe watumishi tofauti na sisi wenyewe tuliopo. Niwaombe kwa watumishi wote, ni lazima tuheshimiane, ni lazima tujaliane. Kuna mtu amekutafuta kwa simu, respondi. Unamjua kakutafuta, hajakupata wakati huo, una nafasi, mtafute, muulize ulikuwa na shida gani. Tukienda hivyo kazi zetu zitakuwa nyepesi. Hizi kazi za utumishi, usipoishi maisha ya mtindo huo, una miaka 5 tu, kama una nafasi kuanzia ukuu wa idara kwenda huko, una nafasi, yaani una miaka 5 tu. Ukifika miaka 5, pressure, kisukari viko pamoja na wewe. Kwa kazi hizi za utumishi, tukiishi yale maisha ambayo tunakwenda nayo, miaka 5 una kisukari, una pressure. Ninaomba tupendane, tuonyeshe ushirikiano. Hizo habari tutaondoka nazo. Makusanyo ya mapato tulionayo ni makubwa, lakini bado uhitaji wa shughuli zetu tunazozifanya, miradi ambayo tunaitekeleza inahitaji kuongezeka kwa vyanzo vya mapato. Niwaombe, tunapokaa kwenye vikao vyetu, moja ya jambo muhimu na serikali ilishaagiza swala zima la uongezaji wa vyanzo vya mapato ni jambo ambalo ni muhimu na tuendelee kulisimamia kila siku. Nimesikia tuna baadhi ya miradi mikakati ambayo tunaendelea kuitekeleza. Miradi hii bado haitutoshi, tuendelee kufikiri na tuendelee kupeleka asilimia 40 ya mapato yetu kuwekeza sehemu nyingine.
Sisi tuko tayari kukupa ushirikiano wa 100%, lakini kwa lengo la kuwatumikia wananchi wa Tanga. Nafikiri kama utamaduni wetu tuko tayari kufanya kazi masaa 24 pale inapobidi kufanya hivyo. Kwa nikuhakikishie Mheshimiwa DC kwamba sisi tuko tayari kukupa ushirikiano kama watumishi wa halmashauri, lakini kama wakazi wa Tanga vile vile, na maelekezo yako tutayafanyia kazi.